Samahani kaka, kwani jina langu umenijuaje?
Hauwezi kushindana na mimi. Mimi ni mtoto mdogo ambaye mwenye makarama mengi. Naweza kumjua hata mtoto mchanga ambaye amezaliwa leo. Na nauona ufalme ambao unakuongoza wewe. Kaa na mama yako, muelezee kila kitu, akuchunge. Vinginevyo watu wenye macho makali akikuona atakukosa.
Dasuzi.
Oh, Kindende.
Oh, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Vipi? Mama nimemkuta?
Hapana, hujamkuta.
Kama kawaida yake matembezi mengi.
Eh.
Ila Dasuzi, nimekuja hapa kwa lengo hili moja tu. Hivi unajua kama hapa kijijini kwetu kuna mganga ambaye wa zamani amekuja?
Mganga?
Eh, mganga Popo.
Hapana, simfahamu.
Basi mimi jana mwenzako nipo kwenye matembezi yangu nikakutana naye.
Hivi Kindende, unadhani hizi changamoto zinazotokea hapa kijijini kwetu ataweza kweli?
Kwa hapo sidhani.
Ngoja tuone.
Ah, sawa, acha mimi niondoke zangu.
Sawa, msalimie mama.
Ah, sawa.
Ah.
Mzee Utu. Habari yako bwana?
Safi, vipi hali?
Safi za masiku.
Ah, safi.
Tupo.
Tupo ndugu yangu.
Naona nacheza na mifugo bwana.
Mambo ya shamba tena.
Hongera sana bwana.
Nashukuru. Karibu.
Asante.
Eh?
Mimi nafika na kijiji chenu.
Haya basi, ngoja nikuandalia andalia hapa.
Haina shida.
Karibu hapa bwana.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Habari za miaka mzee Utu?
Alhamdulillah nashukuru. Kweli nawaka hivi. Unaliona? Nashukuru kabisa. Nisikie nikwambie. Hapa bwana kijiji chetu kwanza kimeingiliwa. Yule mganga tulomkabidhi mkoba sio sahihi. Ule mkoba inabidi tukukabidhi wewe mwenyewe.
Kiukweli taarifa sina. Maana tangu ilipotokea ile sekeseke na mimi nilipoondoka ndani ya kijiji hiki, hivi unavyoona saizi hapa ninatia mguu ndani ya kijiji chetu hiki. Na hata hivyo nimeshindwa hata kupitia kilingeni kwangu kwa sababu nimekutana na binti anaitwa Kindende. Nadhani unamfahamu vizuri huyu binti. Amenielezea ya kunielezea, nikasema hapana, ni lazima nifike kwa mzee Utu ili nipate yaliyojiri ndani ya hiki kijiji.
Mimi nimekuelewa. Hapa inabidi nimtafute mtabiri na mwenyekiti tuje kukabidhi huo mkoba.
Mzee Utu, mbona unanipa mzigo mzito sana? Maana niliwahi kuwaambia kabla mjamkabidhi mkoba huyu mtu, fikirieni mara mbili mbili, tafakarini mara mbili mbili, ili jambo ambalo mnataka kulitenda liko sahihi. Sio kama nang'ang'ania madaraka ya uganga, ila huyu mtu tafuteni mtu mwingine.
Sawa, hilo tutatekeleza.
Basi sawa mzee Utu.
Ah, nashukuru.
Mimi nasema hamna shida.
Ah, Ah, karibu sana.
shukrani sana. Haya bwana.
Haya.
Wangu.
Ndio dada.
Mimi kuna jambo kidogo linanitatiza.
Jambo gani tena hilo?
Hivi hichi kijiji chetu kikoje siku hizi? Maana nakiona wazi kiko tofauti na kabisa na hapo mwanzo kipindi nipo.
Kwa nini umesema hivyo?
Unajua nini? Kipindi nafika hapa pana mama mtu mzima alikuja. Lakini yule mama alipokuja kiukweli aliniacha katika sintofahamu. Kwa sababu swali lake la kwanza aliniuliza, unaonekana ni mgeni katika kijiji hichi eh? Nikamwambia hapana. Na mbona mavazi yako yako tofauti na watu hapa kijijini tulivyozoea? Sijui unanielewa? Nikamwambia kwani ikoje? Akanambia kama unahitaji usalama wa maisha yako, basi jitahidi ubadilishe mavazi yako. Kwa hiyo yani kiupande wangu ameniacha katika sintofahamu. Yani sielewi kiufupi nini kinacho.
Je, na wewe mama unamfahamu?
Yani hata nikikutana naye barabarani siwezi kumkumbuka kabisa.
Ni kweli dada, kama alivyokuambia, hajakudanganya kabisa. Hapa kijijini kwetu sasa hivi kumeharibika sana. Mauaji kila siku yanatokea, ya wakubwa mpaka na watoto. Na hata hayo mavazi uliovaa sio mazuri katika hichi kijiji chetu. Na hata ukisema uende barabarani, basi inatakiwa uwe mwangalifu sana.
Ndio kimefikia huko?
Ndio.
Hatari. Sasa iko hivi, mimi sikujia hayo kabisa mdogo wangu. Kilichonileta ni jambo hilo. Huko mjini ninakotoka, changamoto kiupande wangu wa maisha zimekuwa nyingi sana. Hivyo basi, nahitaji unipeleke kwa mganga mdogo wangu.
Mganga?
Ndio.
Dada, huyo mganga ambaye unamsemea hapa ndio chanzo cha matatizo ya hapa kijijini kwetu. Lakini pia usijali, kuna mganga wa zamani na imani tukienda kwake atakusaidia na matatizo yako yataisha kabisa.
We.
Ndio.
Basi sawa, mimi naona bila kuchelewa tuelekee kwa huyo mtaalamu.
Sawa, twende.
Habari yako binti?
Hey, wewe tena.
Naona unavaa mavazi ambayo yanaendana na kijiji chetu. Umependeza sana.
We mama, wewe mama. Hivi unaweza ukaniambia nimekulia kitu gani hasa? Kinachokufanya hasa mtoto wa mwenzio sina raha sikutoke kwenye hicho kinywa chako ni kitu gani?
Hapana. Mavazi uliyokuwa unaenda nayo mwanzo sio mazuri. Ila kwa sasa acha nikupe sifa zako. Umependeza.
Nisikilize nikwambie. Tena naomba nisikilize kwa makini sana. Shika za kwako, za kwangu mimi huziwezi. Ziache kama zilivyo na ikiwezekana ushike adabu yako.
Ha? We mtoto, unanitukana mimi?
Hujaelewa wapi hapo labda kwa mfano?
Wewe inaelekea kwenu hukufundwa. Sasa basi, acha dunia ikufundishe.
Nisikilize nikwambie wewe mama. Uende ukafunze familia yako huko nyumbani kama kweli wewe ni nyakanga wa kufunda watoto wa wenzio. Ila sio mimi mtoto wa watu. Pumbavu kabisa.
Gembungale, wanjalele gembungalele, wanjalele gembungale, wanjalele gembungalele, wanjalele gembungale, wanjalele gembungalele, wanjalele.
Mganga, naweza kukaa?
Karibu.
Mganga, nimekuja kwako baada ya kuzipata taarifa zako. Niliposikia kwamba umefika, nikaona bora nifunge safari nikufuate. Na kuja kwangu Kuja kukuomba msamaha. Ninajua kwamba tulikukosea wakati ule mpaka tukafanya ila na fitina za kukufukuza mahali hapa. Ila ninaomba unisamehe sana.
Mwenyekiti.
Naam.
Tambua hii ni dunia. Na kwa sisi ambao waganga wa jadi kuna nyimbo yetu moja ambayo tunaimbaga, maneno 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 yanaleta ubaya, maneno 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 yanaleta ubaya. Nyimbo hizi sio kama zinaimbwa kwa kubahatisha, zina maana yake. Ila mimi nimekusamea muda mrefu sana mwenyekiti, kwa kuwa najua uliingia kwenye tamaa ya mafanikio, aliyakuwa hamjui mbele kuna nini. Tamaa yenu ya mafanikio leo hii kijiji mmekiletea majanga mazito. Mmeona kilichotokea sasa hivi. Kijiji kipo kwenye wakati gani? Yote ni nyinyi ambao mlosababisha kwa tamaa zenu za mafanikio.
Mganga, naomba utusaidie. Naomba utusaidie. Najua wewe ndio uliobakia mtu msaidizi katika kijiji hichi. Nipo chini ya miguu yako, utusaidie, tena utusaidie sana.
Kwa sasa mimi naweza kusema msaada wangu ni mchache sana. Na kama mkisema niweze kukusaidieni kwenye hili, nina jambo moja tu ambalo nakwambieni. Nahitaji uje wewe, mzee Utu pamoja na mtabiri. Mkishafika hapa nitawaambieni nani mkombozi wenu wa hiki kijiji sasa hivi na nani ambaye anayefaa kutawala kiuganga ndani ya hiki kijiji kwa sasa hivi. Na mkiupuuzia huo ujumbe mtazidi kuisha.
Sawa.
Sawa, unaweza ukaenda.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Asante sana. Uwe na siku njema.
Kwako pia.
Sawa.
Uleza nikurumbeza, kumbe mganga we. Uleza nikurumbeza, kumbe mganga we. Uleza nikurumbeza, kumbe mganga.
Zindu mwanangu.
Abe.
Unatokea wapi?
Natoka huku gengeni.
Hujambo lakini?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Mama yako yupo?
Eh, yupo.
Ina maana yeye hajui matatizo yanayotokea katika kijiji hichi. Kwa sababu sasa hivi hapa kijijini kuna matatizo kibao. Watoto wanakufa, wakubwa wanapotea. Yeye anakuruhusu unatembea peke yako mwanangu. Mbona mitihani? Yupo nyumbani saa hizi? Basi sawa, itabidi tuongozane niende huko huko nikazungumze naye kuhusu swala hili la kukuachia wewe kutembea peke yako. Sio swala zuri kwa kweli. Twende mwanangu.